Wote ambao wamefika hapa, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Waziri na watu wote ambao wamefika hapa, napenda kuwafahamisha kwamba siku ya leo imekuwa ni siku ya furaha kubwa sana kwetu TIC. Siku ya leo ni siku kuu kwa sababu swala hili la kuweka sahihi katika miradi ambayo imefanyiwa upembuzi na imepitia ngazi mbalimbali ni swala ambalo ni la faraja sana kwetu. Leo hii tutaweka sahihi katika miradi ipatayo minne kati ya sita, na katika hii minne kuna miradi miwili ambayo wahusika wamepata dharura mbalimbali, kwa hivi hatutaweza kuweka sahihi katika miradi hiyo. Na labda niseme tu kwa ufupi, wawekezaji hawa ambao tuna sign nao mikataba leo ni wawekezaji ambao sheria ya uwekezaji ya mwaka 1997 inawatambua kama wawekezaji mahiri na wengine ni mahiri maalum. Wawekezaji mahiri ni wawekezaji ambao wametimiza vigezo vya mwekezaji wa kawaida, lakini pia wamefika kwenye kiwango cha juu zaidi kwa sababu wana mtaji ambao kwa mwekezaji wa kigeni ni dola milioni 50 na zaidi, lakini kwa mwekezaji wa ndani ni dola milioni 20 na zaidi. Lakini pia kuna wawekezaji mahiri maalum. Hao mahiri maalum ni lazima wawe na kiwango cha mtaji wa dola za Kimarekani zaidi ya milioni 300. Kwa hivi tuna furaha sana kwamba leo tuna wawekezaji ambao tuna saini nao mikataba ya kupata vivutio ambavyo ni vivutio vya ziada, na ndivyo vivutio ambavyo tunakwenda kusaini mkataba hapa vya kikodi na visivyokuwa vya kikodi, kulingana na ambavyo mradi ambavyo wameona kwamba wanaona kwamba walikuwa nafikiria kwamba ili waweze kufanya uwekezaji wao uweze kuwa na tija zaidi kwa taifa, waliomba vivutio fulani ambavyo kwa mujibu wa sheria pia vimepitiwa na kamati inaitwa kamati ya NISC, National Investment Steering Committee. Hii ni kamati kubwa kabisa ambayo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Waziri Mkuu, na ndani yake pale kuna maofisa wengine wakubwa sana wa serikali ambao wanahudhuria pale kwa mujibu wa sheria pia. Kwa hivi baada ya kuchambua na kupitia taarifa na mipango ya miradi hiyo, NISC iliona kwamba kwa busara yake kwamba wawekezaji hao waweze kupata vivutio vya ziada kwa malengo yale yale ambayo tunasema kwamba kuchangia kwenye uchumi wa nchi, lakini vile vile kuweza kuleta ajira, vile vile kuweza kuleta pesa za kigeni iwapo watazalisha uwekezaji ambao ni mkubwa zaidi na kuweza kupata ziada ya kuuza nje ya nchi, kuweza kupata pesa za kigeni, lakini vile vile kuweza kuongeza wigo wa kuweza kukusanya kodi kwa serikali kwenye siku za usoni wanapopata hiyo unafuu wa kikodi kwa sasa hivi, ili kusudi baadaye waweze kuwa na ufanisi na uwekezaji mzuri na mkubwa zaidi. Lakini pia katika hapo hapo niweze kusema ya kwamba miradi hiyo mingi kati ya ambayo nitakuja kuitaja, utaona kwamba ni ya expansion, kwa maana kwamba ni ya upanuzi, na kuna miradi mipya pia. Kwa hiyo kwetu sisi jambo la upanuzi wa mradi ni habari njema sana kwamba wawekezaji wameona kwamba hali iliyopo ya kiwekezaji ya kufanya biashara imekuwa nzuri na wanapanua uwekezaji wao, lakini vile vile wanaona pia kwamba kuna fursa zaidi ya kuweza kuchangia zaidi kwenye uchumi kuliko walivyokuwa wamejiweka mwanzo. Kwa hivi hiyo ni dalili nzuri sana. Lakini pia niwagusie pia kwamba katika hiyo miradi kadri nitakavyokwenda kuitaja kwa haraka haraka, tutambue kwamba kuna local participation kubwa ya kutosha. Kati ya miradi sita ambayo imepita kwenye NISC, Mheshimiwa Naibu Waziri, miradi minne ni ya wawekezaji wa ndani na miwili ni ya wawekezaji wa kigeni.
Kwa hivi inamaanisha kwamba kumbe sasa Tanzania imeanza kutengeneza hata wawekezaji ambao ni wakubwa na uwezo wa kushindana kimataifa na kuweza kuleta sifa kwenye nchi yetu na kuweza kutupatia uchumi ambao ni imara zaidi. Lakini vile vile tuweze kujua kwamba katika hiyo miradi sita, mitatu imejikita kwenye sekta ya sukari na miwa, kwa maana kwamba kiwanda cha sukari lakini kinakuwa na outgrower program ambayo inazalisha miwa kwa ajili ya kuweza kufidi kwenye hicho kiwanda. Kwa hivyo ni vitatu ambavyo tutakuja kuviangalia, lakini tutambue kwamba katika hiyo kuwa na mwamko mzuri namna hiyo, 50% kuwa ni viwanda vya miwa vya sukari, inamaanisha kwamba tunakwenda sawa sawa na mipango ya serikali inavyokwenda. Maana na sisi pia TIC, Mheshimiwa Waziri, tumejielekeza kwenye kuleta wawekezaji wengi kwenye sukari na kwenye mafuta ya kula na vile vile kwenye pharmaceuticals sector ya kutengeneza madawa, ambapo ndio tumejielekeza sana kutafuta wawekezaji wa namna hiyo ili kuweza kuokoa pesa ya kigeni nyingi ambayo tunaitumia kuagiza bidhaa hizi kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo hiyo ni dalili nzuri sana kwamba kama mipango ya wawekezaji hii imeonekana kwamba wameona kuna fursa na miradi hiyo mitatu imetupa tija sana kwamba kweli tunakwenda vizuri. Basi kwa haraka haraka, Mheshimiwa Naibu Waziri, bila kupoteza muda sana, ni kutajie tu hii miradi kwa haraka, nikianza na mradi wa Itracom. Ni mradi wa uwekezaji katika mbolea, ambapo mradi huu utakuwa na gharama ya dola za Kimarekani 180 milioni, na katika huu mradi ukikamilika utaweza kuleta ajira zipatazo 4,500 za moja kwa moja na ajira 6,000 ambazo sio za moja kwa moja, na utakuwa na uwezo pia kuzalisha mbolea kiasi cha tani 600,000, ambapo itakuwa imekaribia sana kuweza kuziba kabisa pengo ambalo tunalo la kuagiza mbolea kutoka nje ya nchi. Huu mradi uko hapa hapa Dodoma na unakwenda vizuri. TIC iliuchangamkia vizuri kiasi kwamba ndani ya mwaka mmoja mradi ulikuwa umeshapata vibali vyote na approval vote mpaka NEMC na kila kitu. Sasa hivi wapo kwenye construction stage na unakwenda vizuri sana. Wana uhakika kwamba ifikapo mwezi wa 7 wataanza kuzalisha mbolea. Lakini vile vile kuna mradi mwingine wa Bagamoyo Sugar, kati ya miradi ya sukari hiyo ambayo nimetaja. Mheshimiwa Naibu Waziri, mradi huu upo mkoani Pwani na ni kwa ajili ya uzalishaji wa sukari, na gharama ya huu mradi ni dola za Kimarekani milioni 193.75, na inategemewa kwamba utakapokamilika tutaweza kupata ajira zipatazo 1,500 za moja kwa moja, lakini 10,000 ambazo sio za moja kwa moja. Vile vile kuna uwezekano kwamba kiwanda hichi kitazalisha tani 300,000 za sukari. Hiki ni kiwanda kipya, Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa hiyo itasaidia sana kupunguza pengo katika sekta ya sukari. Kutakuwa kuna mradi pia wa Taifa Gesi. Huu ni mradi wa kuchakata gesi na utakapokamilika unategemea kwamba utagharimu dola za Kimarekani milioni 62 na kuleta ajira 60 za moja kwa moja. Huu ni mradi wa Tanzania wenyewe. Mradi mwingine, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni mradi wa Kagera Sugar ambao unatekelezwa mkoani Kagera. Mradi huu ni wa kiwanda cha miwa na kilimo cha sukari. Inategemea kwamba utagharimu dola za Kimarekani milioni 410. Utaona kwamba katika zile kategori tulizotaja, mradi huu wa Kagera Sugar utakuwa ni mahiri maalum, kwa maana kwamba wameshavuka ile threshold ya mahiri maalum ya dola milioni 300 kama nilivyosema, kama ni mtaji. Kwa hivi itakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 300,000 za sukari na tutapunguza sana mahitaji ya sukari ambayo inaagizwa kutoka nje. Mradi mwingine ni mradi wa sukari pia, huu ni Mtibwa Sugar, unatekelezwa mkoani Morogoro. Mradi huu ni wa dola za Marekani milioni 150 na jumla ya uwekezaji itakuwa dola milioni 305. Mradi huu ni expansion kwa sababu mwanzo walikuwa wamewekeza dola kadhaa, lakini sasa hivi kutokana na expansion hiyo wataweza kuwa na dola milioni 3 Milioni 305 na ajira zipatazo 12,500. Na mradi wa mwisho lakini sio wa mwisho kwa umuhimu ni mradi wa Knauf. Huu unatekelezwa na wawekezaji kutoka kule Ujerumani, ambao ni mradi utakuwa unazalisha gypsum boards na gypsum powder. Mradi huu ni wa aina yake kwa sababu bidhaa hizi aina hiyo ya gypsum powder ambayo wanatumia wao kuzalisha ni aina ambayo mara nyingi watu tunaagiza. Kwa hivi watatusaidia sana kuweza kupunguza hilo pengo la kuagiza, na watarajia kwamba ukikamilika utakuwa umegharimu dola za Kimarekani milioni 105 na kuleta ajira za moja kwa moja milioni 100, ajira 150 samahani, na ajira 500 ambazo sio za moja kwa moja. Ni dokeze tu ya kwamba mradi huu pia ni unategemea kudabo, yani ile kiwango cha uzalishaji wa mwanzo watafanya mara mbili zaidi. Kwa hivi ni dalili nzuri kwamba wenzetu hawa Wajerumani wanatuamini na wanaamini kwamba hali ya kiuwekezaji na kufanya biashara kwa hivi sasa katika uongozi huu wa awamu ya sita unakwenda vizuri sana, na hilo pia sisi linatutia moyo sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, basi niseme kwamba kwa hivi sasa kama tunavyotambua, kama tulivyoona kwa ushahidi, miradi hii inaonyesha kwamba wawekezaji wameiamini nchi yetu na TIC inaendelea kuboresha huduma zake kwa kuunganisha mifumo ya serikali ya kielektroniki. Tumezungumzia mara kadhaa, iko kwenye hatua za mwisho na itakuwa ni suluhisho la kuwawezesha wawekezaji kurahisisha na upokeaji maombi na kuchakata na mpaka kuweza kupata vibali. Kwa hivi zoezi hili linafanyika na linafanyika kwa uharaka sana kwa sababu ya mahitaji yaliyopo. Kwa hivi itakuwa ni mfumo ambao utasaidia sana kwenye mtiririko wa taarifa vile vile kati ya taasisi mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Waziri, bila kukuchosha sana, nipende kusisitizia kwamba tuko tayari sisi TIC na tunafanya vikao vya mara kwa mara na wenzetu wanaotoa huduma za mahali pamoja kwa wawekezaji kwa ajili ya kuboresha panapoonekana kwamba kuna mapungufu, na kupitia vikao hivi tumeweza kuboresha sana huduma zetu. Naamini hata wawekezaji wenyewe pia wanayo mengi ya kushuhudia kuhusiana na hili. Basi nikupatie nafasi hii Mheshimiwa Waziri kusudi uzungumze na sisi na hata kutoa maelekezo kama yapo. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Daktari Madu Kazi, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Lakini pia niwashukuru kwa namna ya pekee wakurugenzi na viongozi wa makampuni ambayo mmepewa hadhi ya miradi ya kimkakati ambao leo mtatiana saini hapa na kituo chetu cha uwekezaji, wenzetu kutoka Intracom, Bagamoyo Sugar, Kagera Sugar, Mtibwa Sugar, Taifa Gas, North Gypsum, ambao kwa kweli mnatusaidia sana kuendeleza sekta ya viwanda Tanzania. Lakini pia nitambue uwepo wa wakili kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali yangu Silvia Matiku, viongozi kutoka wizarani, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, na kutoka serikali kwa ujumla, lakini pia ndugu zangu waandishi wa habari, lakini na wageni waalikwa ambao tuko hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, awali ya yote na mimi niungane pamoja na mkurugenzi mkuu na ninyi nyote, lakini kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai tuweze kukutana hapa leo. Lakini pia nishukuru sana Kituo cha Uwekezaji kwa kazi kubwa mnayofanya. Kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara ambaye ilikuwa awepo hapa kushuhudia utiaji wa saini huu, lakini kwa sababu ya majukumu mengine basi akanituma nimwakilishi hapa, lakini pia ni sehemu ya kazi zetu kama viongozi katika Wizara ya Viwanda na Biashara kuhakikisha tunatimiza majukumu haya. Napenda kuwashukuru sana TIC kwa maandalizi mazuri ya zoezi hili ambalo lilikuwa linahitaji maandalizi mazito kwa sababu ya umuhimu wake wa kufanikisha hili tunaloenda kuliweka kwa maana ya kutia saini kwenye wawekezaji hawa mahiri ambao kwa kweli Tunapenda na tutataka waendelee wengi zaidi ili tuweze kufikia hatima ya nia yetu ya kuwa na nchi yenye uchumi wa viwanda. Lakini pia kwa wawekezaji wetu ambao kwa kweli mmeweza kufika hapa ili kukamilisha zoezi hili la utiaji saini mkataba ya utekelezaji, mimi kwa niaba ya waziri niwashukuru sana kwa kweli. Na mimi nawashukuru pia kwa kuitikia wito huu wa haraka. Hii inaonyesha jinsi ambavyo mko tayari kutekeleza azima ya serikali ya awamu ya sita ambayo rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan alisema wazi wazi kwamba anataka sekta binafsi ndio ziwe sekta kiongozi. Alisema muwe kwenye driving seat kuendesha au kuhakikisha tunafikia hatima ya uchumi wa viwanda katika nchi yetu. Hafla hii ni muhimu sana kwa nchi yetu kwani inaashiria dhamira ya juu ya serikali katika kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara na kuhakikisha kuwa utekelezaji wa miradi mikubwa haukwami, kwa sababu imedhamiria kushirikiana na wawekezaji kwa kutoa msukumo katika upatikanaji wa vivutio mbalimbali vya kikodi na visivyo vya kikodi ambavyo Kamati ya Kitaifa ya Uwekezaji kama alivyosema mkurugenzi NISC inavipitisha baada ya kuvichakata na kuchambua kwa umakini kwa miradi ambayo inastahili, ambayo hakika kamati hiyo ina wataalamu ambayo kama alivyosema iko chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hadi kufikia zoezi la utiaji saini leo hii, kamati ya NISC ilipokea maombi zaidi ya 8 kwa ajili ya kupitishwa kwenye mchakato wa kupata hadhi ya uwekezaji wa kimkakati au maalum na mahiri. Na baada ya mchakato huo NISC ilipitisha miradi hii 6 ambayo leo tutaona wanatia saini hapa na kuweza kuipatia hadhi ya uwekezaji wa kimkakati na mahiri, ambayo kama alivyotaja mkurugenzi wetu wa kituo cha uwekezaji, kwanza ni Intracom Limited kwa ajili ya uwekezaji katika uzalishaji wa mbolea, lakini Bagamoyo Sugar ambao wanaenda kuzalisha miwa, kulima miwa lakini kuzalisha sukari, Kagera Sugar ambao wanaendelea kuongeza sasa katika kilimo cha miwa lakini pia uzalishaji wa sukari, Mtibwa Sugar kadhalika ambao nao wanaendelea kulima zaidi miwa lakini kuongeza uzalishaji wa sukari, North Gypsum Limited ambao wenyewe wanazalisha gypsum na gypsum powder kwa ajili pia ya maendeleo ya sekta ya viwanda, na mwisho ni Taifa Gesi ambao wanachakata na kusindika gesi. Miradi hii sita kwa pamoja inatarajiwa kama nilivyosema kuwekeza kiasi cha dola milioni 1.1 za Kimarekani ambazo zitazalisha ajira kama nilivyosema zaidi ya 28,710 na kuokoa fedha za kigeni ambazo zingetumia kuagiza bidhaa hizo, hasa kubwa sana katika bidhaa hizi muhimu. Muhimu, tunaposema muhimu ni zile ambazo tunatumia kila siku. Kwanza ni hii ya sukari, lakini pia kama alivyosema mkurugenzi, tunaendelea pia kuhakikisha mkakati huo unaendelea hata kwenye bidhaa nyingine ikiwemo kwenye mafuta ya kula ambayo kwa kweli ni bidhaa ambazo zinagusa maisha ya Mtanzania kila siku. Kwa hiyo tungependa kuona tunaendelea kupoteza fedha za kigeni, lakini pia kupoteza ajira, lakini zaidi kuto kutumia rasilimali tulizonazo nchini. Na nyinyi mnajua tunasema kila siku kwamba Afrika ni tajiri, Tanzania ni matajiri, lakini tumatajiri kwa rasilimali asilia ambazo hazijaongezwa au hazijachakatwa. Sasa utajiri huu ili uweze kuwa na faida lazima tuongeze thamani, tuzalishe bidhaa. Ndio hili ambalo tunalifanya leo, kwamba pamoja na ardhi nzuri, pamoja na uwezo tulionao, kama tuweze kujitosheleza kwa bidhaa zinazotokana na rasilimali tulizonazo, basi manake tutaendelea kuwa nchi tegemezi ambayo mwisho wa siku tutaendelea kuitwa nchi maskini. Na hili sisi kama serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan nadhani tumeamua sasa kwamba tushirikishe sekta binafsi kwa upekee wake, kwamba sasa tuwape vipaumbele. Kama ni vivutio tuseme, kama ni shida gani, kuna wapi kuna tatizo, tunaomba sekta binafsi mtuambie, ili sisi tuhakikishe tunatimiza azima ya kujitegemea, lakini kuendeleza nchi yetu. Nitoe wito kwa taasisi mbalimbali ambazo zinatoa huduma kwa wawekezaji Ikiwemo kuanzia TIC kuweza kushirikiana kwa karibu zaidi kwanza na kituo chetu cha uwekezaji Tanzania ili tuweze kuondoa usumbufu ambao wawekezaji wanaupata, ili tuweze kuwahudumia kwa umakini zaidi, lakini pia kwa uharaka. Hii itawezesha sasa miradi yetu inayowekezwa na wawekezaji hawa ambayo mojawapo ni hii tunayotia saini leo kwa ajili ya mikataba ya utekelezaji isikwame, ili pia ilete tija iliyokusudiwa kwa nchi yetu. Lakini kikubwa tunachokisema, tunavutia wawekezaji, tuwatunze kwa maana tuwalee kama nchi, lakini zaidi waendelee, wawe endelevu kama tulivyoona leo Kagera Sugar, Mtibwa Sugar wanaendelea. Hili ndio lengo, kwamba hata wanaoanza leo kesho waendelee zaidi, yani wasibakie pale au wakadumaa zaidi. Kwa hiyo uwekezaji katika miradi hii sita ni mfano wa juhudi za moja kwa moja za uhamasishaji wa uwekezaji hapa nchini, kwani uwekezaji huu unatarajia kuvutia makampuni mengine zaidi makubwa kuja kuwekeza nchini baada ya kuona jinsi ambavyo serikali inafanya kazi ili kuvutia uwekezaji. Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan itaendelea kufanya maboresho makubwa ambayo tunaamini yataendelea kuondoa ukiritimba. Maana kwa wengine wanasema urasimu. Ukiritimba. Urasimu ni zile taratibu, lakini ukiritimba ambao ndio tatizo kubwa sana tulilonalo hapa Tanzania. Sasa haya anasema kwa uwazi ili taasisi zinazohusika ziondoe ukiritimba. Kwanza tuwasaidie kuwafahamisha wawekezaji taratibu za kufuata ili waweze kuwekeza au kufanikiwa kukamilisha taratibu zile kwa wakati. Kama tumesema ndani ya siku 7, iwe hivyo, tusiwazungushe bila sababu. Kwa hiyo tuweke vitu sawa, tutangaze, tuseme watoke wapi waingie wapi. Lakini kama sasa tunavyoboresha mifumo yetu ya sehemu moja, ili wakifika hapo amalize kila kitu. Kwa hiyo tunaamini ukiritimba au urasimu sio wa lazima sasa uishi. Na ndio maana rais wetu mpendwa anahangaika kila sehemu kuvutia wawekezaji. Wakifika hapa wanakaa mwezi miezi bila kufanikisha lengo lao. Hili ndio lengo kubwa la serikali ya awamu ya sita, tuhakikishe tunatoa ukiritimba ili tutoe huduma kwa wakati, tuongeze ubora wa utoaji wa huduma hizo, lakini pia tuboreshe utoaji wa huduma hizo, yani tunasema better service delivery, ili tuweze kujipanga na kuvutia wawekezaji zaidi, lakini kupokea na kuwahudumia hao wawekezaji kwa umahiri zaidi. Kwa hiyo kituo chetu cha uwekezaji, ili kuhakikisha miradi hii inaanzishwa na kufanikishwa kama ilivyopangwa, lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Na nilisema hata jana nilikuwa Dar es Salaam pale, kuna wawekezaji kutoka India ambao malalamiko makubwa ni hii kutokujua wapi kwa kuanzia ili waweze kutimiza uwekezaji wao kwa wakati. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunaondosha kabisa wale tunaita vishoka. Kama tunadhani wa lazima, basi tuwarasimishe nao ili mtu ajue kama amemkwamisha mwekezaji na yeye awe responsible kwa kummislead na kupoteza muda na fedha, badala ya kukamilisha kwa wakati akapoteza muda mwingi na baadaye akakata tamaa akaondoka, au hata kama alikuwa anataka kuongeza mtaji wa uwekezaji akaamua kwenda kwingine akaacha kufanya kazi yake. Kwa lazima hili sisi kama kituo cha uwekezaji tuhakikishe tunawasaidia wale ambao tunadhani wanaweza kusaidia kuhudumia kwa wepesi zaidi, basi wajue taratibu na kanuni ili wawasaidie wawekezaji hao. Tunaamini kwamba huduma ambazo tutazitoa kwa miradi hii ya kimkakati na mahiri ndio utakuwa ushuhuda wa kwanza kwa wawekezaji kuweza kutuongezea na kuhamasisha mitaji ya uwekezaji mingi zaidi kutoka nje. Ndugu zangu, kwa sababu leo tumekuja hapa kushuhudia utiaji saini wa mikataba hii, naomba sana kwanza kama nilivyosema, taasisi zote zinazohusika kuwasaidia wawekezaji tufanye kazi zetu kwa weledi, na hasa tunasisitiza kituo hiki cha uwekezaji. Na mimi niwahakikishie wawekezaji ambao leo tutatia mikataba hii saini, sisi kama serikali na hasa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara Ambao ndio tuna wajibu wa kusaidia wawekezaji kukuza uwekezaji, lakini kuhakikisha azma ya ujenzi wa viwanda inakamilika, lakini zaidi kufanya biashara. Tutakuwa bega kwa bega. Tumeamua na Mheshimiwa Waziri kwamba tutakuja kwenu, tukutane na ninyi, tuwe karibu na ninyi, tuwafuate mlipo. Kama kuna changamoto sisi kama viongozi wa juu katika wizara hii tuhakikishe tunajua moja kwa moja, ili tujue kama ni taasisi ipi inayotuchelewesha na tunajua ni nani anayetuchelewesha ili tuweze kushughulika naye, kwa sababu hawezi mtu mmoja kuharibu image ya nchi hii na nia njema ya rais wetu kuvutia wawekezaji wa nje, lakini hasa hasa kuwatunza wawekezaji wa ndani, kuwalinda wawekezaji wa ndani ambao ndio msingi wa maendeleo endelevu. Sustainable development ya nchi hii itategemea sana kuwalea wawekezaji wa ndani. Kwa hili ni lengo la serikali, na sisi kama wizara tumeshaamua lazima tuwasaidie, tuhakikishie mnafanikiwa. Hivyo basi nawatakia wawekezaji wote mtakao saini mikataba ya utekelezaji leo hii muwe na utekelezaji mwema katika mikataba hiyo, lakini changamoto zitakazopatikana katika utekelezaji wa mikataba hiyo, kama nilivyosema, naomba sana tuzipate sisi viongozi wa juu ili tuweze kuona wapi kuna tatizo, na sisi tutakuwa karibu na ninyi ili tuweze kuzishughulikia mapema na kuzipatia ufumbuzi kwa haraka zaidi, ili kutokwamisha miradi hii muhimu ambayo tunaamini inaenda kuleta mapinduzi makubwa katika kujenga uchumi wetu, uchumi wa taifa letu, lakini kuwakwamua kwa Tanzania. Na hasa leo nafurahi sana kwenye miradi hii, kwenye bidhaa hii muhimu sukari, ambayo naamini kwa viwanda hivi, kwa upanuzi huu mnaofanya, hatutakuwa na sababu tena ya kulia na upungufu wa sukari hapa nchini na kuhangaika kutoa vibali vya kuingiza sukari kutoka nje. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana na natakia kila heri. Asanteni sana kwa kunisikiliza.